Sheikh mtoto Sheikh Ramadhan almaarufu Hafidhi. Lakini tena ndio hivyo njia zetu za Dar es Salaam. Karibu leo uko live kabisa, Watanzania wanakutazama live.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى شرف العواذر والبواد زينة النواد حرم عاد وأفذ العاد. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه وعدا لعنا على كل الشفاء وعد زعرته أسطورة لتلقاها أوات أم روات. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza hakuna budi kujihusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla wa itibau fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinamtukuza Allah vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Al-Malik al-Quddus, mfalme aliyetakasika, Al-Azizul Hakim, na ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah azza wa jalla anajisifia na ana haki ya kujisifia. Anasema vinanitukuza vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Anasema mimi ni mfalme niliyetakasika, Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anasema na mimi ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Allah azza wa jalla anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, mimi ndiyo nimemleta huyu mtume, minhum, anayetokana na nyinyi, yatlu alaihim ayat, Hichi kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kabla ya hapo mlikuwa katika upotevu ulio mbali kabisa. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mtu wa kawaida, ni kiumbe kama sisi, ila si kiumbe wa kawaida. Allah azza wa jalla alimuandaa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani,
Hii ya TV online.
ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anasema alam nashrah laka sadrak, hatukukupanulia kifua chako. Anamkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana umri wa miaka 4, alikuwa akicheza na watoto wenzake. Malaika Jibril akamshukia, alimshukia ili amfanyie operation wa moyo ili aweze kuhifadhi Qur'an ndani ya kifua chake. Wawadana anka wizrak, hatukukuondolea mizigo yako, alladhi ankadha dhahrak, ambayo iliyovunja mgongo wako. Yani hatukukuondolea mambo yako mazito mazito. Ni nini maana ya kuondolewa mambo yake mazito mazito? Ni kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaona wale watu wa Maka wakiabudu masanamu ambao wakitengeneza wenyewe na wakiwaua watoto zao wadogo wa kike, wakiwachimbia shimo na wakiwafukia hali ya kuwa wakiwa hai. Na walikuwa na tabia ya kuwaua wamama wajawazito. Siku moja kuna kundi la vijana walikuwa wamekaa, akapita mama mjamzito. Mmoja wao akasema, hivi ndani ya tumbo la yule mama kuna mtoto wa kiume au wa kike? Mwingine akasema kutakuwa kuna mtoto wa kiume. Mwingine akasema kutakuwa kuna mtoto wa kike. Mwingine akasema tutajuaje kama kuna mtoto wa kiume au wa kike? Kipindi hicho walikuwa ni majahil, ni wajinga, hawajui. Wakamchukua yule mama wakampasua tumbo lake. Matokeo yake wakamuua yule mama mjamzito na mtoto aliyokuwa ndani ya tumbo la mama yake.
Angalia kamera, uko live.
Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumia mpaka ikafika wakati akienda katika Jabal Hira, akienda katika Jabal Hira akifikiria umma wake, nitawaokoa vipi ili waache vile vitendo, nitawaokoa vipi ili waache vile vitendo. Malaika Jibril akamshukia akamwambia, iqra, soma.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi sijui kusoma. Akamwambia tena, iqra, soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sijui kusoma mimi. Akambana mbavu na akamwambia tena, iqra, soma. Akasema, mimi sijui kusoma. Akamsomea iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa al-insana min khalaq, amemuumba mwanadamu katika pande la jam, katika pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi allama bilqalam, amemfundisha mwanadamu kwa wasita msaada kalam. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu elimu zote na akapata elimu. Alipomaliza hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakimbia mbio kwa mke wake akamwambia, amenishukia kiumbe wa ajabu, ananiambia nisome. Mke wake Bi Khadija akamwambia, usiwe na shaka, wewe ni miongoni mwa watu, wewe ni miongoni mwa waja wema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wake, basi nifunika shuka, nasikia baridi. Akamfunika shuka. Muda kidogo malaika Jibril akamshukia tena, akamwambia, ya ayuhal mudathiru, ewe uliyejifunika manguo, qum faanzir, amka ukawaonye viumbe, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe, wa rujza fahijjur, na mabaya uyapuuze, wala tamannun tastakthiru, na wala usiwafanyie ihsani viumbe ili upate kujikithirisha na maisha ya hapa duniani. Falirabbika fasbir, na kwa Mola wako uvute subira. Alivyomaliza hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamka akaenda hadi kwa mke wake akamwambia, mimi ni mtume wa Allah. Mke wake Bi Khadija akamwambia, sadaqta, ni kweli, ni kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kulingania nyumbani kwanza, kwa mke wake, kwa familia yake. Na nyinyi wazazi wanaume mnatakiwa muanze nyumbani kwanza, kwa mke wako, kwa familia yako. Waswali wa mche Allah, waswali wa mche Allah, wasikilize Qur'an, maneno ya Allah, kwani watoto ndio msingi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira. Neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira, yani adhana, aadhiniwe au asomewe Qur'an, aya yoyote. Sio mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anasikiliza muziki ya Diamond Platnumz na muziki Allah, huo ni mtihani, huo ni mtihani. Mtoto unatakiwa umfanyie aqiqa. Kama ni mtoto wa kiume basi umchinjie mbuzi wawili. Kwa kauli ya wanachuoni wanasema kama una mbuzi wawili hata mbuzi mmoja anatosha. Kama una hata mbuzi mmoja basi haupati dhambi, sio dhambi, haupati dhambi. Kama ni mtoto wa kike unatakiwa umfanyie hakika na umchinjie mbuzi mmoja. Mtoto atakapofikisha umri wa miaka 7 unatakiwa umfundishe kuswali, aanze kuswali. Na atakapofikisha umri wa miaka 10, kama hataki kuswali umcharaze fimbo na chakula asile. Unatakiwa umcharaze fimbo na chakula asile. Na isiwe mzazi unamwambia mwanao aswali, kumbe wewe mwenyewe hauswali. Swali wewe kwanza mzazi, ndio umwambie mwanao aswali. Ndugu zangu katika imani, ni nini swala? Swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Na kwa nini tunaswali? Tunaswali ili tupate istigdadi na kukatazika na makatazo yote aliyotukataza Allah Azza wa Jalla. Allah Azza wa Jalla anasema, wama umiru illa liyabudu Allah, hatukuamrisha illa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, na waitakase dini yake, hunafaa wa yuqimu salata, tena wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima. Hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Anatuambia sisi, simamishani swala na toani zaka. Eti hauna uwezo wa kutoa zaka na usiswali? Hapana, swala ni faradhi, swala ni lazima. Zaka ni faradhi kwa mwenye uwezo. Kama wewe hauna uwezo wa kutoa zaka, usijilazimishe kutoa zaka. Kama una uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka, unapata dhambi. Kwa nini unapata dhambi? Kwa sababu una uwezo wa kutoa zaka lakini hautaki kutoa zaka. Allah azza wa jalla anasema, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha mambo mema na akayafata, fasaniyasiruhu lilyusra, tutamsaidishia njia ya kwenda peponi. Wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, asiwajali, asiwasaidie, wakadhaba bil husna, na akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasaniyasiruhu lilusra, tutamsaidishia njia ya kwenda motoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.